Mheshimiwa John Mongella, mbele yako hawa ni vijana ambao wapo tayari kuijenga Tanzania na Mama Samia. Wamesikia kauli mbiu hii au kampeni hii ya mama ambayo inasema mama amemwaga mkwanja, twenzetu shamba. Niombe Sesa, tafadhali msafiri popote ulipo, naomba nikaribishe kwa ajili ya kusema neno kwa niaba ya vijana wakulima.
Vijana, mbona tumechoka? Vijana twenzetu shamba. Namna hiyo. Ndugu mgeni rasmi na viongozi wote ambao wako katika mkutano huu, itifaki imezingatiwa. Kwa sababu ya dakika chache mbili ambazo nimepewa, naomba kuongea haraka sana. Jina langu ni Sesa Msafiri. Mwaka ambao mimi nilizaliwa ndio mwaka ambao kwa mara ya kwanza sherehe za nane nane zilianza au siku ya nane nane ilianza kutambulikwa kama siku rasmi, sikukuu katika taifa letu. Ndugu mgeni rasmi, walio mbele yako ni vijana ambao wako tayari kumuunga mkono Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kwenda shamba. Tunafahamu kabisa kwamba serikali inachukua hatua nyingi ya kuongeza ajira katika taifa letu katika awamu hii ya sita, lakini bado kuna upungufu fedha za kuanzia shughuli za kilimo, na sisi kama vijana wa mkoa wa Arusha tumeitikia. Kwa hiyo nipongeze sana serikali kwa kuchukua hatua hiyo. Lakini pia tunafahamu, mimi kama kijana mkulima ambaye na shahada ya kilimo na nilikosa ajira serikalini, nikaamua mimi pamoja na wenzangu tujiajiri katika shughuli hizi za kilimo, kwamba zipo changamoto nyingi ambazo zinakabili vijana. Na kwa sababu serikali inasikia na ipo katika tukio hili, tunaomba kuainisha baadhi ya changamoto. Kwa mfano, mwaka juzi tulijiunga katika kikundi na tukaomba fedha katika halmashauri, na bahati nzuri sana tukakubaliwa kupewa milioni 5, lakini tukazikataa zile fedha. Kwa nini? Kwa sababu ni wakulima na tunafanya kazi za kuongeza tija au za kuongeza thamani ya mazao ambayo tunayafanya. Ile milioni 5 ukilipa kodi ya jengo ambalo unachakata mazao, ukalipa kodi ya mapato ya TRA, ukalipa leseni kwa sababu bidhaa tunazotumika zinatumika na Watanzania wote, ukalipia TBS ambayo kwa sasa hivi ni milioni 1.6 milioni kwa mwaka, lakini ukalipia mapato mengine. Kwa mfano sisi tunafanya kazi ya huduma za nyuki, ukaenda ukalipa TFS, unajikuta kwamba ile milioni 5 ambayo umepewa kama mkopo yote imeisha kwa kuirudishia tena serikali. Kwa hiyo mimi nadhani kwa niaba ya vijana tuombe serikali ambao tuna vijana ambao tumeitikia hili wazo la kwenda shamba, na kwa sababu tuna mpango mzuri wa kuongeza thamani ya mazao ambayo tutayazalisha kule, basi kwa ile miaka ambayo tunaanza uzalishaji, serikali ingeangalia namna pia ya kutupunguzia zile kodi ambazo kimsingi zinakatisha tamaa vijana wengi kuingia katika biashara mbalimbali. Lakini kingine tunaomba mchango au ile pesa ambayo utatupatia, maana tumesikia kwamba mna mpango mzuri na sisi kuingia shambani, wa kutupa mashamba, wa kutusaidia mitaji na vitu vingine kama hivyo. Basi msiishie kutusaidia kulima, bali muende mbali na kutusaidia kutafuta masoko ya mazao ya kimkakati ambayo tutayazalisha katika mashamba ambayo tutayafanya. Tunafahamu kabisa kwamba zipo shughuli nyingi ambazo mtatusaidia za kilimo na ufugaji. Tunajua kabisa vijana wapo wengi na huenda wengi wapo hapa, na tunajua huenda kuna mchakato wa kuchambua baadhi ya vijana ambao kwa maelekezo ambayo unayo huenda wana sifa na wengine hawana. Tunaomba basi masharti yasiwe magumu kama masharti ambayo tunapata katika taasisi zingine za kifedha, masharti ya kuweka dhamana, masharti ya wadhamini, masharti mengine mengi ambayo kimsingi yanaweza yakatukwamisha katika shughuli hizo ambazo tunafikiria kufanya. Kwa kifupi, vijana tuko tayari. Tunajua katika shamba kuna kuloa, kuna kupigwa jua, kuna kunyeshewa, kuna kupambana na vijidudu na vimelea vya magonjwa katika kilimo na ufugaji ambao tutakuwa tunafanya. Lakini vijana tuko tayari, na kwa idadi hii ambayo unaiona na nyingine ipo nje, ndugu mheshimiwa mgeni rasmi, tunaamini kabisa umeona tumeunga kampeni hii mkono ya vijana na Samia, tuijenge Tanzania. Na kimsingi Wote wa kike kwa wa kiume tupo tayari kuingia shambani.
Mheshimiwa mgeni rasmi, ifuatayo ni risala fursa hii ya kipekee kutoa shukrani kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ametuwezesha kukutanika katika kusanyiko la leo. Kwa unyenyekevu mkubwa tunatoa shukrani za kipekee kwa mzee wetu mpendwa wetu Mzee Joseph Warioba Butiku na taasisi ya Mwalimu Nyerere kwa moyo wake wa kujitolea tangu akubali kuwa mlezi wa mradi huu wa vijana na Samia tunajenga Tanzania. Rasmi, huko nyuma kuna kauli moja iliwahi kutolewa kuwa vijana ni bomu linalosubiriwa kulipuka. Vijana kupitia makongamano na mijadala mbalimbali wamekuwa wakiambiwa kuwa wajiajiri, lakini hata anayewaambia wajiajiri naye ameajiriwa. Endapo angeachishwa kazi hawezi pia kujiajiri. Mheshimiwa mgeni rasmi, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliwahi kusema, hatuwezi kuwa na matumaini ya kutatua matatizo yetu kwa kujifanya kuwa matatizo hayo hayapo. Akaamua yeye mwenyewe Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kutenga fedha zaidi ya bilioni 954 kuandaa mashamba kwa ajili ya vijana, na sio tu anawapa vijana, anawapa kwa hati, jambo ambalo halijawahi kutokea. Tafadhali naomba tumpigie makofi Mheshimiwa. Mheshimiwa mgeni akakuishia hapo, bali Mheshimiwa Rais amefungua soko katika nchi za Uarabuni. Sasa hayo yote ni masoko kwa ajili ya mazao yatakayolimwa na vijana. Hili sio tena wahangaike, bali mazao yakitoka shamba yanajua ni wapi yanatakiwa kwenda, kwa sababu soko lipo tayari. Ndio maana tunasema Mheshimiwa Rais ni strategist. Katika hili naomba pia tumpigie makofi. Tunamwona Mheshimiwa Waziri Hussein Bashe akizunguka nchi nzima kuelezea mikakati ya serikali kuhusu ukombozi wa vijana kupitia kilimo cha mashamba makubwa kwa maana ya block farming. Lakini vijana wenyewe ambao ni wahusika, Mheshimiwa mgeni rasmi, hawana habari hizo, wapo wanatetema na mayele na kumzungumzia Mandonga na mzungu wa Simba. Hawajui chochote kuhusu azma ya Mheshimiwa Rais kuhusu kuondolea wimbi la ukosefu wa ajira. Ndio maana Mheshimiwa mgeni rasmi tumeamua kuileta kampeni hii kanda ya kaskazini na spesifika kabisa katika kanda mkoa wa Arusha, ambao vijana hawa waweze kuonja utamu huu na maandalizi haya ambayo ameanzisha Mheshimiwa Rais biashara. Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana watakaojiunga na mpango huu, taasisi zitakazowezesha, viongozi wa serikali, taasisi zisizokuwa za kiraia, makampuni na wadau wote watakaohusika katika kutekeleza maono ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, majina yao yataandikwa kwenye kitabu cha kijani kwa maana ya Green Book, na kitabu hicho ndicho kinaendelea kuzunguka. Tafadhalini naomba mjiandikishe. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuhusu mradi wa vijana na Samia tunajenga Tanzania. Mradi huu tumeupatia jina la Vijana na Samia Tunajenga Tanzania, na kauli mbiu yake ni vijana twenzetu shamba, mama kamwaga mkwanja, na lengo ni kufanya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan na vijana wote wa Tanzania kuunga mkono na kutimu kiu wote kwa pamoja katika kuhakikisha programu ya kilimo biashara inafanikiwa. Hii tumeanzisha baada ya Mheshimiwa Rais kutenga kiasi cha bilioni 954 kwa ajili ya mapinduzi ya kilimo kwa kulenga vijana. Huko shambani tumsaidie huko huko aliko. Ni nani ambaye anatamani kwenda shamba sasa aingie kwenye mfumo? Lakini nani ambaye yuko na shamba pia angetamani na shamba lake aingie katika haya mashamba block farm yaliyoandaliwa? Katika hilo ndio maana tunataka kuondosha ile malalamiko ya kwamba haya mashamba yametengwa kwa vijana, lakini vijana wenyewe ambao wamepewa mashamba hawaonekani. Tunataka tupeleke vijana halisi. Katika hili naomba mjipigie makofi Arusha, kwa sababu nyinyi ndio mnakwenda kwa waasisi wa mradi.
Naomba wote tusimame kwa dakika moja. Makofi mengi kwa Mheshimiwa mgeni rasmi.
Dunia tunapokwenda kutakuwa na mahitaji makubwa sana ya chakula. Wale ambao wataweza kuingia kwenye kilimo wakafanikiwa, inasemekana wataalamu wanasema ndio watakaokuwa matajiri wakubwa wa huko tunapokwenda. Niwatie moyo na niwaambie, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameelekeza kwenye mikoa yote, lazima tuone jinsi gani ya kutengeneza fursa katika kilimo. Na sisi mkoa wa Arusha tumejipanga na program kama hii ya Mwalimu Nyerere Foundation, tutashirikiana nayo kuhakikisha hayo malengo yanafikiwa. Nisiwe msemaji sana, niwapongeze sana Mwalimu Nyerere Foundation, niwapongeze washiriki wote, niwatakie kila laheri, na ninaamini masomo ya leo, maelekezo ya leo yatatujenga sana. Na sisi kama mkoa, baada ya hapa tutakaa na wenzetu tuone jinsi gani tunashirikiana kwenda mbele. Nawashukuru sana, na kongamano au semina hii imefunguliwa rasmi sasa, na niwatakie kila la heri.
Wenzetu shamba. Mimi sina maneno mengi zaidi, napenda kuzungumzia kwa upande wa wasanii. Tunaweza tukafanya sanaa sambamba na kilimo. Kwa hiyo naomba wasanii waweze kujitokeza kwa wingi ambao wako tayari kabisa kuweza kwenda na kampeni hii ya mama. Tumuunge mama mkono, maana anataka kututoa vijana katika wimbi la umaskini. Kama tulivyomsikia mgeni rasmi amesema kwamba kilimo sio rahisi, lakini ukikubali na ukaweza kuendana na kilimo na kufanya shughuli hiyo, basi unaweza ukauaga umaskini kabisa, na pengine baadaye unaweza kuwa tajiri mkubwa. Kwa hiyo vijana wenzangu, niwatie moyo, ili jambo sio baya, ni jambo jema, linahitaji uthubutu na utayari. Asanteni kwa kunisikiliza. Twenzetu shamba.
Asante mwakilishi kutoka BASATA.
Naitwa Faith Mohamed Masunga. Nipo hapa kwenye fursa ya mama aliyotoa ya vijana ya mashamba. Nimefurahiwa sana, nimeona ni jambo zuri sana mama amelifanya. Ni kitu ambacho ni kizuri kuliko kawaida. Vijana pamoja na mimi kama kijana nimelipokea vizuri mno. Ninashukuru sana kwa mama, ninaendelea kumuonyesha kama kijana niliye na nguvu na kuendelea kumpongeza zaidi. Ninawashauri vijana ambao wanapata fursa na kuzichezea, kama mimi niwe mfano kwao, kwamba vijana wasichukulie poa hizi fursa za mama anazozitoa, maana hizi fursa ni za kweli na halisi.
Okay, kwa majina naitwa James Patson Mambeta na mimi ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM kata ya Baraa tawi la Kusini. Nilisikia fursa hii kwenye mtandao wa WhatsApp ambapo kwenye kikundi cha Fide Entertainment ambapo ilielezea kwa masuala mazima kuhusu kilimo ambapo vijana wamehusishwa sana kwa habari ya tukio hili, na swala hili limeanzia kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye ameamua kutoa fedha zake kwa ajili ya Watanzania especially vijana. Kwa hiyo mimi kama kijana nina umri wa miaka 32, ni kijana bado. Kwa hiyo nikaona nije kwenye ukumbi huu kuweza kushuhudia na kusikiliza fursa hii ambayo ni maadhimu sana kwa ajili ya mimi. Mimi ni mpenda kilimo sana, na ukiangalia Watanzania asilimia kubwa tumelelewa au tumekuzwa katika mazingira ya kilimo na ufugaji. Kwa hiyo mama yetu Samia ameona ni vizuri sana kuendeleza swala hili ili kila mmoja aweze kupata fursa kukuza uchumi wa kila kijana, kwa sababu tumelalamika sana kwa habari ya ajira. Ajira zimekuwa ngumu, wanafunzi vyuoni wanatoka wanakuwa na degrees na vyeti mbalimbali, lakini anashindwa kupata ajira kwa sababu ya ufinyu wa ajira zenyewe zilivyo. Lakini mama yetu Samia kwa upendo wake wa dhati akaona ni bora atoe fungu lile alilete kwa vijana ili kila mmoja aweze kujiajiri kwenye swala hili la kilimo. Kwa hiyo fursa hii nimeiona ni adhimu kwangu na nimekuja hapa mahususi kabisa kwa ajili ya kupata na kusikiliza fursa ya kilimo.
Kwa majina naitwa Dativa Koyanga, mkurugenzi wa Dateko Investment. Lengo la kuja hapa ni kuitikia wito wa Mama Samia wa vijana twende shambani kwa ajili ya kwenda kufanya kilimo, kushika mashamba kwa ajili ya. Kwa kweli naambia vijana wajitokeze kwa wingi kwa sababu fursa kama hizi zinakuja mara chache na ni kitu muhimu sana, especially sasa hivi watu wengi wanajiingiza kwenye kilimo. Mama ameona fursa kwenye kilimo na ametaka vijana tuingie kwenye kilimo ili tuweze kujikimu kimaisha.
Na nawahamasisha vijana wajitokeze kwa wingi ambao bado hawajajitokeza. Tunamshukuru sana Mama Samia kwa fursa hii. Tunategemea mambo mazuri zaidi kutoka kwake. Tunaomba aendelee kuwa na huo moyo wa kutusaidia vijana na kutupa fursa kama hizi ili tuweze zaidi kujitambua na kufanya kilimo vizuri zaidi.